Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu nimeiweka wakfu. Nguvu zako Roho Mtakatifu ndio ninazozihitaji. Upako wako ninaomba ukanifunike kuanzia utosini mpaka wayoni. Fungua macho yangu nikaone kile unachotaka nikione, nami ninene na wana wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Weka kwenye fahamu zangu yale unayotaka kusema na wana wako jioni ya leo, na kwa damu ya Yesu nikumbushe yale unayotaka kusema na wana wako jioni ya leo. Na nikitakasa na madhabahu hii kwa damu ya Yesu. Ninaweka wakfu moyo wa kila mmoja anayesikia sauti hii kwa damu ya Yesu. Moyo ukae kama udongo mzuri, na maneno yakuje kama mbegu, na akazae matunda, na matunda yakapate kukaa. Nami ninaomba Roho Mtakatifu, wingu la wako likatufunike mahali hapa kwa damu ya Yesu. Utukufu wako ukatufunike na wingu lako funika mahali hapa, ukamfunike kila mmoja kwa damu ya Yesu, na ukaweke kiu ndani ya moyo wa kila mmoja ya kutaka kujua wewe zaidi na zaidi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavunja maagano yote yanayoshika masikio ya watu wako kwa damu ya Yesu, ili wasielewe na maneno yako. Kwa damu ya Yesu masikio yakae wazi, na kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu zikae huru kwa ajili ya kupokea maneno yako. Nguvu zako ndio ninazozihitaji ee Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Upako wako ukanifunike kuanzia utosini mpaka uwayoni. Ninaiweka wakfu mimi mwenyewe ee Bwana, kwa damu ya Yesu. Nikumbushe yale unayotaka kusema na watu wako jioni ya leo, na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ukaweke kwenye fahamu zangu yale unayotaka kusema na wana wako jioni ya leo. Ni katika jina la Yesu ninaomba.
Nyumba za mahali pa juu. Nitasoma tena ule mstari ambao tumekuwa tukiusoma na kurudia wa Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16 mstari kuanzia ule wa 16. Mathayo 16:16, Biblia inasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema nguvu ya damu ya Yesu katika kushughulikia sheria. Na nilisema kwenye semina hii tutazungumza sana zile funguo za kusimamia sheria na utawala kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na juzi nilisema na nimekuwa nikirudia ili ikae kwenye mioyo yetu kwamba Biblia inaposema ufalme wa mbinguni ni nchi ambayo mbinguni ni makao makuu ya hiyo nchi. Na inasema ufalme wa mbinguni kwa sababu hii ni serikali ambayo ni nchi ambayo inaongozwa na serikali ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ni nchi kabisa. Na Yesu alipokuja kitu kimoja cha msingi kilichomleta ni kuileta hii serikali na hii nchi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuileta hapa duniani kwa sababu nilisema Wakristo wengi wanaangalia tu kundi la mistari linalosema kwamba tutaingia mbinguni. Huko wakati tutaenda makao makuu ya hii serikali kule mbinguni baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Au kama ukiwa hai ukiwepo wakati wa unyakuo utaenda kule mbinguni ambako ni makao makuu. Lakini hiyo serikali inaweza ikaja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikafanya koloni lake hapa, na ikifanya koloni lake hapa, yale mambo yote yanayotokea kule kwenye ufalme yakawa yanatokea hapa. Sera zote za hii serikali zinazofanyika kule zikafanyika hapa. Iko hiyo mistari inaonyesha kwenye Biblia. Sasa tatizo wengi wamefocus kwenye ile mingine inayosema huko tutaingia baadaye, ule ufalme tutau experience baadaye, lakini iko mistari inaonyesha kwamba tunaweza ku experience, Bwana Yesu asifiwe, faida za serikali ya ufalme wa mbinguni tukiwa duniani, na sio tu ku experience lakini pia ku exercise. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tokea siku ile ya kwanza nimekuwa tu nikisema kwamba tunaingia, tunakuwa raia. Lakini ukiangalia kwenye Biblia, damu ya Yesu haikufanyi tu uwe raia wa ufalme wa mbinguni. Tutaona huko mbele, lakini inakuingiza, Biblia inasema inakufanya unakuwa mwana. Haui raia wa kawaida. Mtoto wa mfalme huwa naye ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa prince, lakini anafika wakati anakuwa naye ni mfalme. Ukisoma Biblia inasema damu ya Yesu, kitu kimoja inachotufanya hatuingii kuwa raia wa kawaida kwenye ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine kule Ufunuo tulisoma, anasema akawafanya kuwa wafalme. Kwa hiyo tunapoingia kwenye ufalme wa mbinguni tunaingia na status fulani, hatuingii kama raia wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya raia wa kawaida na raia aliye na mamlaka kwenye serikali yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Zile privileges, zile faida na mambo yanayomzunguka raia wa kawaida ni tofauti na raia ambaye ana mamlaka kwenye serikali ya hiyo nchi, ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, tutafika labda huko. Labda nimekimbia, mwambie mwenzako nimekimbia. Ngoja twende taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona kwamba kuna tofauti ya ufalme wa Mungu kuwa ndani yetu na ufalme wa Mungu kuja eneo tulilopo. Ni vitu viwili tofauti, na nikasema Wakristo wengi wanarizika na ufalme wa Mungu kuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tulizungumza sana, ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako ni roho yako tu ndio inahamishwa, lakini huwezi kuona hiyo faida ya ufalme wa Mungu kwenye mazingira yanayokuzunguka, kwenye mifumo inayokuzunguka. Huwezi kuona faida ya kuwa raia wa ufalme wa mbinguni, lakini roho yako iko ni raia wa mbinguni. Kuna baadhi ya faida kidogo unaweza ukazipata, lakini hautaziona kwenye ulimwengu wa mwili. Ili uzione kwenye ulimwengu wa mwili, uone mabadiliko ya uwepo wa ufalme wa Mungu kwenye mwili, inabidi huo ufalme uje kwenye mazingira yako. Na ndiyo kusudi kubwa la semina hii ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona Yesu anawaambia wanafunzi wake, nyinyi mkiomba ombeni hivi. Ufalme, neno jambo moja alilowaambia, ombeni ufalme wa Mungu uje. Ukija ufalme wa Mungu, mapenzi ya ufalme wa mbinguni, wa serikali ya mbinguni yatatimizwa kwenye mazingira yenu. Mapenzi ya mfalme huwa ni sheria kwa mfalme, ndiyo sera za mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo labda tuanze kuingia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuleta ufalme wa Mungu sio kama inavyosema tu unaomba alafu unakuja, ni process. Bwana Yesu asifiwe. Na ule mstari ni mkubwa sana. Huu mstari niliosoma wa Mathayo sura ya 16 mstari wa 16 ile 17 na 18, anawaambia hivi, mimi nakwambia wewe ndiye Petro. Imeainisha utaratibu wote ambao unafuatwa mpaka ufalme wa Mungu uje. Anamwambia katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Mwambie mwenzako hiyo ni moja. Nitalijenga kanisa langu. Alafu anasema ya pili, malango ya kuzimu hayatalishinda. Ya pili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu anamwambia nitakupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Hizo ni hatua tatu muhimu za kuleta ufalme wa Mungu sehemu iliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tutajaribu kuzipitia zote taratibu taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nilitaka kuanza na hii anayosema katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Nilitaka niende na huo mtiririko, lakini nikaona wakati naomba nasukuma kuzungumza ile ya pili kwamba malango ya kuzimu hayatalishinda. Hiyo ni step ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda niwe nakupa kidogo kidogo kila siku, labda nitakuwa nakupa sifa za ufalme, kwa sababu wengi tumezaliwa kwenye serikali ambazo zinaongozwa na mifumo ya kidemokrasia. Sifa na tabia za ufalme za serikali ya mifumo ya kifalme wengi inawezekana hatuzijui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakuwa nasema labda kila siku tano. Sifa moja ya serikali ya kifalme, mfalme ndio mkuu wa serikali pia. Mfalme wa huo ufalme ndio mkuu wa serikali. Bwana Ni kwamba tofauti na serikali za kidemokrasia, serikali za kidemokrasia mkuu wa serikali anapigiwa kura na wananchi kuingia kuchukua hayo mamlaka, lakini sio kwenye ufalme. Ufalme mtu anazaliwa kuwa mfalme, apigiwi kura. Huwezi kumpigia kura aingie, wala huwezi kumpigia kura aondoke. Yeye anazaliwa akiwa mfalme, ni mfalme kwa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti nyingine kwenye serikali za kidemokrasia, sheria na katiba zinatungwa na watu wenyewe, lakini kwenye serikali za kifalme neno la mfalme ndio sheria, mapenzi ya mfalme ndio katiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufalme huo unamzingira mfalme mwenyewe, ni kama yeye ndiye anayebeba ufalme wote. Na sifa nyingine, ufalme wowote lazima uwe na eneo analomiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maanake kama Biblia imekwambia wewe ni mfalme, maanake lazima una kaposheni kako. Mwambie mwenzako una kaposheni kako, lakini labda umetega. Mfalme yeyote, sifa kubwa ya ufalme ni kwamba lazima awe na ufalme, inaitwa kingdom. Maana yake ni domain ya king, king domain ndio ufalme. Mfalme bila territory sio mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akikosa territory sio mfalme, akikosa eneo sio mfalme. Kila ufalme lazima uwe na eneo. Kwa hiyo baadhi ya mambo hayo yaweke. Nitakuwa kila siku nakupa sifa za mfumo wa kifalme, kwa sababu sisi tumezoea mfumo wa kidemokrasia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndicho kinachosema kwenye ile sehemu ya pili, anasema malango ya kuzimu hayatakushinda. Vile, kwa sababu alijua ili alete ufalme wake, hii territory ya dunia yote imekamatwa tayari, yuko mfalme mwingine anatawala. Kwa hiyo ili ashushe ufalme wake, mwambie mwenzako vita ni lazima. Lazima umshinde yule alikuwa anatawala kwanza, alafu umtoe, alafu ndio uingie wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tulizungumza sana athari za kuacha ufalme mwingine utawale ambao sio ufalme wa mfalme wako. Tulizungumza sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo labda nirudie hii ninapozungumza habari ya territory kidogo, alafu kesho tutaendelea kuhusiana na territory. Nimesukumwa nikupe huu mfano. Nilikuwa sina mpango wa kusema kwa sababu nafikiri nilishawahi kusema kama sio hapa sehemu nyingine, lakini nimesukumwa tu niurudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaonyesha kwamba eneo linaweza likawepo, lakini kwenye ulimwengu wa roho ufalme unaotawala sio huo wa Mungu wako, na inaweza ikakusumbua. Biblia inasema, niliposoma ile Wafalme sura ya 17 tuliosoma ile, anasema mfalme wa Ashuru, hiki kilichotokea ni kwamba mfalme wa Syria aliweza kuwapiga Wayahudi akawashinda. Alafu alichofanya akaenda kule Samaria akawatoa Wayahudi wote akawapeleka kwenye nchi yake, akawapeleka Syria. Alipowapeleka Syria akawachukua watu waliokuwa wanakaa Syria, akawachukua akawapeleka Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Na wale walioenda kule Samaria wakaanza kuishi, lakini ghafla wakajikuta wanaanza kushambuliwa na simba. Mwambie mwenzako simba. Simba wakaanza kutokea, wanawala, wanawashambulia. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiri kulikuwa na wataalamu wa wanyamapori wa wakati huo, naweza kuimagine. Kwa hiyo wakafuatwa kwamba tuna tatizo la simba. Bwana Yesu asifiwe. Na wakajaribu kutafuta, wamepambana na simba, lakini inachoonekana hili tatizo liliendelea sana, wakawa wanawaua wengine. Maana anasema wengine waliuliwa. Sasa wakati lile tatizo linaendelea, kukawa na wazee mle ndani ambao wamebakia bakia. Mwambie mwenzako wazee. Wakawafuata wale watu waliotoka Syria, wakawaambia hili tatizo la simba limekuja kwa sababu, sio kwa sababu nyingine yoyote. Akasema, kwa Biblia ya Kiswahili inasema kwa sababu hamkuijua kawaida ya Mungu wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia ya Kiingereza ile kawaida anasema laws, ordinances.
Hawakujua laws maana yake ni sheria. Wale watu walipoingia kwenye ile nchi, anasema simba wale walikuwa wanawala kwa sababu hawakujua sheria za Mungu wa nchi ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaleta simba, wakaanza kuwala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaposema sheria za Mungu wa nchi, Mungu yuko kwenye ulimwengu wa roho. Mungu yoyote yuko kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake hakuwa anamaanisha hizi sheria zilizokuwa hapa chini. Kama wale watu walipoanza kufanya shughuli zao, kama waliambiwa ili ufanye biashara lazima ulipe kodi, maana yake walitii kwenye hizi sheria. Kama waliambiwa ukiendesha gari sheria zetu barabara pita kushoto, maana yake walipita kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama waliambiwa sheria ile nchi wasiibe, hawakuiba. Kwa hiyo inachoonekana sheria za kimwili walizitimiza, lakini kosa lao hawakujua kwamba kwenye ulimwengu wa roho inawezekana kukawa na sheria, na kwa sababu hawakuzijua hawakuzifuata. Wanasheria wanasema ignorance of the law is not, sio excuse. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua sheria ukaivunja, sio utetezi wa kukufanya usihukumiwe kulingana na sheria ulioivunja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wamekaa, lakini hawajui kwenye ulimwengu wa roho kuna sheria. Na unapoona popote kuna sheria, maana yake kuna document nyingine inaitwa katiba. Bwana Yesu asifiwe. Na popote unapoona kuna katiba, maana yake kuna taifa, maana yake kuna ufalme. Hawakujua kwamba kwenye ulimwengu wa roho inawezekana kuna utawala, hawakujua. Walipofika wakaanzisha tu wao biashara, wanaanza kufanya kazi. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna Mungu anatawala, na yule Mungu ana sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo simba wakaanza kuja, wanawaua, wanawaua, wanawaua. Uzuri wakatokea hawa wazee kwenda kuwashauri, wakamwambia, Bwana, nyinyi mnakosea sheria za Mungu. Sasa ngojeni tuwaitieni wazee makuhani waje wawafundishe sheria za Mungu huyu. Biblia inasema wakawaita wale makuhani. Walipokuja wale makuhani waliwafundisha zile sheria, wakazifuata, na tatizo la simba likaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma kwenye Biblia anasema hawa watu nao walikuja na miungu yao. Kila mtu anasema Wasefavi walikuja na mungu wao, kila walikoletwa kwenye miji yao walikuja na miungu yao. Swali la kujiuliza, kwa nini ile miungu haikuwasaidia kutatua tatizo la simba? Kwa nini ni Mungu huyu tu mmoja alikuwa na sheria ambazo ndio zilikuwa zinatawala? Kwa nini wale ile miungu yao haikuwasaidia mpaka walipofuata sheria za Mungu huyu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakawaita wale makuhani, na walipowaita wakawafundisha. Mwambie mwenzako, wakawafundisha kawaida ya yule Mungu, alafu wakafuata, alafu simba wakapotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuambia juzi, ulimwengu wa roho, Mungu anayetawala huwa anatawala na kumiliki, anamiliki kila kitu, ana amri juu ya kila kitu, ikiwemo pamoja na wanyama. Sasa wale simba inawezekana aliwatengeneza au ni simba hao tu amewadirect. Ulimwengu wa roho unaweza kuongoza wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye Biblia tunaona, si unakumbuka wale mapepo waliotolewa na Yesu waliingia kwa nguruwe, alafu nguruwe wale mapepo yakawa drive nguruwe waende majini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale mawakala wa giza wanaweza wakatuma mapepo kwenye simba, alafu wakasema nenda kamuume fulani, akaja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana yule Mungu alipochukia tu akaenda kukusanya simba huko porini. Alafu wale simba wana address, wana anwani, waende wakamuume fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile tatizo walipowakubalia wale likaisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hii, ni kwamba ya kwanza kwenye hii mistari ni kwamba eneo linaweza kuwa na miungu mingi wengi, lakini Mungu anayetawala huwa ni mmoja kati ya hiyo miungu mingi, kwa sababu kila mmoja pale alikuwa na Mungu wake, lakini aliyekuwa anatawala ni Mungu mmoja. Cha pili, yule Mungu anayetawala kwenye eneo ndiye sheria zake zinafanya kazi kwenye eneo. Hao wengine huwa wananyamaza kimya. Bwana Yesu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili watatue tatizo la simba, walikuwa na option kama tatu ili watatue tatizo la wale simba. Cha kwanza ndicho hicho walichokifanya, walienda kuita makuhani, wakafundishwa zile sheria, alafu wakazifuata zile sheria, tatizo la simba likaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona niyaweke haya, yanaweza akatusaidia huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, walitakiwa wahakikishe wanafumua mfumo wa sheria ulioko kule kwenye ulimwengu wa roho, na wahakikishe Mungu wao ndiye ametengeneza sheria kwenye ulimwengu wa roho, ili waendelee kuishi maisha yao kama walivyokuwa wanaishi, wasisukumwe kufuata taratibu za huyu Mungu mwingine. Walitakiwa wafumue hizi sheria, wahakikishe Mungu wao ndiye anatawala, alafu yule Mungu wao asimike sheria zake na taratibu zake, alafu hawa hapa chini waishi sawasawa na taratibu na sheria za Mungu wao. Mambo yangetulia. Mwambie mwenzako mambo yangetulia. Jambo la tatu ambalo lingewasaidia, wangehama tu kwenye ile eneo, warudi kule walikokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wangeondoka tu, kwa sababu walipokuwa wanakaa kwao hakukuwa na tatizo. Tatizo walipokuja kwenye hii nchi mpya ndiyo matatizo yalianza. Bwana Yesu asifiwe. Wangeondoka kusingekuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumejifunza hivyo kwamba eneo linaweza kuwa na miungu wengi, lakini ni Mungu mmoja tu ndio anatawala. Na huyu Mungu mmoja anayetawala, tulijifunza jana, haijalishi, si swala la nguvu yeye kutawala, si swala la nguvu yeye kutawala. Anawezekana huyu Mungu anayetawala akawa kinguvu ni mdogo sana, lakini swala la kutawala maeneo kati ya miungu ni swala la kisheria kwenye ulimwengu wa roho. Na hata kama unataka kumtoa, hauwezi kumtoa kinguvu. Ukitaka kumtoa lazima umtoe kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia jana, ndiyo maana Adam aliponyang'anywa umiliki wa hii dunia na Mungu akanyang'anywa umiliki wa hii dunia alipochukua shetani. Shetani ana nguvu ndogo sana kulinganisha na Mungu, lakini Mungu akumwambia wewe lete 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 lete, hakumwambia. Kwa sababu gani? Si swala la nguvu, ni swala la kisheria. Ndiyo maana ilibidi ufanyike mpango ambao uligharimu mbingu sana mpaka ilipopatikana damu ya Yesu. Ndio hapo unamwona Mungu anapata tena nafasi kisheria kuirudisha lile korona alilolipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eneo linaweza likawa linamilikiwa kwenye ulimwengu wa roho na ufalme wa giza, na Mungu wako akanyamaza kimya, na sheria za Mungu mgeni zikawa zinatawala, na hauwezi kwenda sehemu hiyo ukasema kwa jina la Yesu ondoka, akatoka, kwa sababu si swala la nguvu, ni swala la kisheria. Nilikupa mfano jana, Yesu alienda eneo moja ambalo yale mapepo yalikuwa yanamiliki kisheria. Alienda nchi ya Wagerasi. Amefika kule, kwanza alipoingia tu yale mapepo yakamfuata. Vipi bwana, mbona unatufuata kinyume cha sheria? Umesoma ile mistari? Anamwambia, mbona umekuja kabla ya wakati wetu? Sheria bado inatupa haki ya kumiliki. Wakadiscuss pale, akamwambia okay, kwa huyu mtu tunakuruhusu mkomboe, lakini kwenye mipaka hii huna uhalali wa kututoa. Tutatoka kwa huyu mtu, lakini tutaenda kwa nchi, hauwezi kututoa. Kasome Biblia, Yesu hakuwatoa kwa sababu wako kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, nilikuambia juzi sheria ya sovereignty kati ya mataifa na mataifa, uhuru wa taifa, huwezi kuingilia mambo yanayoendelea ndani ya taifa jingine. Kwenye ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Kama Mungu mwingine anatawala eneo, usitegemee kwamba mbingu itaintervene, haiwezi. Wakifika pale malaika wanataka kuingia, wanasema haya ni mambo ya kwetu ya ndani, hauna ruhusa ya kuingia. Malaika watauma tu vidole wanapoona unavyonyooshwa, tulisema jana. Lakini hawataingilia. Kwa sababu gani? Uhuru wamekabidhiwa kihalali hilo eneo, wanatawala kihalali. Ukitaka waingie, fuata utaratibu wa kisheria waondoke, vinginevyo wana Uhalali wa sheria, na sheria zao ndizo zinazotawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale walikuwa na hizo aina tatu za kutatua tatizo, wangeweza kama hivyo wenyewe wakaona isiwe tabu, leta hizo sheria tusome, tuzifuate, mambo yaishe. Watu wetu wasife, biashara zetu zisife, uchumi wetu usife, afya yetu isife. Kwani shida ni nini? Njoo tufundishe. Wakafundishwa akaisha. Lakini njia nyingine ilikuwa ni kuingia sasa kupambana, kuzifumua, uweke sheria za Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na njia nyingine ilikuwa ya kuondoka, unaondoka tu, kwa nini upambane pambane? Bwana Yesu asifiwe. Wangerudi kule mambo yangetulia, kwa sababu wamepata vita baada ya kuja hapa. Niwaambia saa nyingine, umeshaona ulikuwa unakaa sehemu moja mambo yako vizuri, umehamia tu sehemu nyingine, kila kitu kinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambia tena, kuna wakati nilitoa huu mfano, nafikiri si hapa au sehemu nyingine. Kuna wakati nilikuwa nasikiliza mwimbo mmoja na huyu mwanamuziki akawa anaimba, anasema alikuwa anakaa sehemu fulani, alipokuwa anakaa watoto wanaumwa, mambo ni shida kila sehemu. Alafu akaona hii ni shida, akaamua, yeye anasema akahamia mtaa wa saba. Alipohamia mtaa wa saba, anasema zile homa zote ziliisha na akapandishwa na cheo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilisoma mimi literature, wanasema sanaa huwa ina mirror society, inaakisi mambo yanayotokea kwenye society. Kwa hiyo maana yake huyu kama aliimba, ina maana ndio mambo yanayowakuta jamii. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu asifiwe. Yeye akaona isiwe shida, akahamia sehemu nyingine. Ningekuwa naongea naye mimi sasa hivi ningemwambia huna haja ya kuhama, ngoja kuna damu ya Yesu ikufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alihama. Sasa usifikiri unaweza ukaimba mwimbo ukaona ni mchezo mchezo, lakini haya mambo yapo kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafikiri na mfano niliotoa wakati fulani, mimi baba yangu alikuwa anafanya kazi serikalini, na wakati ule ilikuwa ukiwa ofisa wa serikali unahamishwa hamishwa, na ilikuwa mnahama mkoa huu mnahamia mkoa mwingine, na mkihamia ule mkoa mwingine mnakuta kulikuwa na nyumba za serikali. Kwa hiyo unakuta nyumba kabisa zipo, unapangiwa kaa nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mnakaa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tulienda mkoa mmoja. Sasa tukiwa kule kwenye ile nyumba tuliopewa ilikuwa ina shida, kwa sababu saa nyingine unaweza kuona vitu tu vinatikiswa tikiswa na hakuna mtu. Nakumbuka wakati ule dada yangu usiku akilala anasema anaona mtu anapita. Na ilikuwa ni shida kwenye ile nyumba. Na kwa hiyo lakini namna ya kuhama ikawa ni mpaka sasa wazazi wangu wakawa wanafikiria ile nyumba sasa wahame, lakini hakuna sababu ya kuhama. Sasa nakumbuka siku moja tumekaa nje na mdogo wangu alikuwa ndani. Sasa yeye anataka kutoka, anapita sehemu, ukuta ni mzima kabisa, lilichomoka tofali kwenye ukuta likampiga hapa na alivimba sana. Kwa hiyo kwa sababu ile baba akapata sababu ya kwenda kwenye hiyo mamlaka, akasema bwana, nyumba mlionipa inabomoka, kwa hiyo naombeni mnihamishe. Na wakaweza kuhamisha, tukahamia mtaa mwingine ulikuwa mbali kidogo, tukahamia. Tulipoenda kule matatizo yote yakaisha. Lakini nakumbuka siku moja tulikuwa tumekaa na mama tunaongea, akawa anatusimulia. Sasa tuko kwenye nyumba, tuko kwenye ile nyumba nyingine, akawa anatuambia kwamba yeye alikuwa na marafiki wengi wakati ule kwenye ule mji, alikuwa na marafiki mpaka Wahindi. Sasa kuna mama mmoja Mhindi rafiki yake, nafikiri alikuwa akienda anamsimulia yale matatizo anayoyapata kwenye ile nyumba. Kwa hiyo yule rafiki yake Muhindi, kumbe yeye akaenda kwa mwalimu wake, sema mwalimu, kwa sababu anaona rafiki yake anahangaika. Kwa hiyo akaenda, anasema kumbe alipoenda akatazama, mwambie mwenzako akatazama, akaja kumwambia mama, akamwambia tatizo la hiyo nyumba imejengwa juu ya makaburi na kuna mambo yalifanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini akamwambia tatizo wewe ni misheni, usingekuwa misheni ningemleta angekuja. Misheni maana yake ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Angekuja na angeshughulika. Unajua maana yake nini? Huyu ndo alikuwa mzee sasa, alikuwa anazijua sheria za yule Mungu. Alichotaka aje amfundishe mama zile sheria azifuate, tungezipata yule Mungu angetulia. Maana yake nini? Sehemu ambayo ile nyumba imejengwa kulikuwa na Mungu na ana sheria zake. Zile vurugu zilizokuwa zinatokea ni kwamba alikuwa anatushtua, jamani, fuateni sheria. Mko kwenye territory nyingine, fuateni sheria. Mnavunja sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliamua kuhamia mtaa wa saba na mambo yakatulia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni level ya nyumba, lakini mtaa unaweza ukawa na Mungu mwingine, mji unaweza ukawa na Mungu mwingine, hata nchi inaweza kuwa na Mungu mwingine ambaye sio Mungu wako. Na usipojua kufuata sheria zake na unafanya biashara hilo eneo, mwambie mwenzako, simba watakula biashara. Atatuma simba watakula biashara. Na ndio maana unaona biashara yako inanyauka, ya wenzako inachanua. Mji huo huo, eneo hilo hilo, alafu unasema mji mgumu, wenzako kwenye mji huo huo mgumu wanapenya. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni nini? Simba wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Na dawa ni nini? Ni aidha ujifunze sheria za huyo Mungu. Niambia sehemu nyingine, na Wakristo sasa hivi wanajua, kwa sababu wameshajua kumbe wanaweza kukaa kwenye eneo. Wakristo wanajua, lakini wanatulia kimya kimya. Mwambie mwenzako wanatulia kimya kimya. Hata mchungaji hawamwambii. Wanajua kwamba kwenye eneo ninaweza mimi nikawa na Mungu mkubwa, lakini ni yule Mungu anayetawala ndiye anaweza akaamua. Sheria zake ndizo zinazoamua kwenye biashara, ndizo zinazoamua kwenye ndoa, ndizo zinazoamua kwenye uchumi. Unajua wanachofanya mchungaji, kimya kimya, mwambie mwenzako kimya kimya, wanaenda kuwatafuta wazee, alafu anaanza biashara, anamtafuta mzee, anamfundisha kawaida ya miungu ya nchi ili aifanye. Akiifanya biashara yake inaenda. Jumapili unamuona kanisani. Ndivyo walivyokuwa wanafanya wale Wasefavi, wamekuja na miungu yao, lakini inapofika swala la wao kufanikiwa kwenye ule mji, walikuwa wanaiacha miungu yao, wanakuja kwa Mungu wa Israeli, wanafuata makuhani, hebu tufundisheni jamani, tufundisheni. Siku za ibada za kwao walikuwa wanaenda, lakini walikuwa wanajua kwenye ile eneo Mungu anayetawala ni Mungu wa Israeli, na wakitaka wafanikiwe lazima wazijue sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walijua wakitakiwa wafanikiwe kiuchumi lazima wazipate sheria zake. Kwa hiyo Biblia inasema walikuwa wanamcha Bwana lakini wana miungu yao. Wanamcha Bwana lakini wana miungu yao. Usione Wakristo wamejaa hivi saa nyingine kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine wanaye Mungu wao wanayemcha inapokuja swala la biashara. Saa nyingine wanaye Mungu anayemcha inapokuja swala la wao kufanikiwa kwenye kazi zao. Kwa sababu walishaambiwa walipofika tu kwenye mji kuna wazee waliwafuata wakamwambia, ili ukalie hiki kiti salama ndugu yangu, twende twende. Na wameenda kimya kimya, mwambie mwenzako kimya kimya. Jumapili unawaona kanisani, lakini wanajua hizi sheria, wametulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kasoma Biblia, Mungu anayetawala eneo ndiye Mungu anayejua kumcha. Kumcha ni kumpa heshima ya juu. Hawa walikuwa na miungu yao, lakini anasema walikuwa wanamcha Bwana, ndio wanampa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanajua ndiye anayetawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Wakristo ambaye yuko huku lakini anajua Mungu fulani anatawala, yule ndo atakayemcha. Huku atakuja. Mwambie mwenzako huku atakuja. Lakini Mungu anayemcha ni yule kule. Huku unaweza ukambembeleza, ibada ni saa 1, anakuja anavyotaka, anakuja hata saa 2 anaingia. Lakini ngoja aambiwe aende kwenye mlima fulani usiku, alafu hana nguo saa fulani, atafika saa ile ile. Hata kama akiwa hana nguo, hata saa 8 usiku na baridi atavua shati. Kwa sababu gani? Heshima ameipa wale kule. Mwambie mwenzako, Mungu anayetawala huwa ndiye Mungu anayeheshimiwa. Heshima inaenda kule. Huku atakuja tu.
Ukimwambia toa sadaka utambembeleza, lakini kule hata akiambiwa mbuzi anapatikana Kigoma, unajua Kigoma, atapanda treni aende kumfuata. Tena anaambiwa kabisa huyo mbuzi anatakiwa awe na doa moja jeupe, atalitafuta, atalitafuta. Ndiye anayemcha. Hofu huwa iko kwa Mungu ambaye anatawala. Hapo utambembeleza bembeleza, na saa nyingine kuna mabenchi mazuri kule, hakuna hata mabenchi, wanakaa hata kwenye mawe, hata ataenda kwa sababu gani? Ndio anayemcha. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie Wakristo, mkitaka Mungu wenu aheshimiwe, awe ndiye anayetawala, heshima itakuja, itakuja. Na anaweza hata akanyolewa nywele. Mwambie mwenzako kunyolewa nywele. Kwa sababu wanafanyiwa mambo ya ajabu sana, lakini kwa sababu wanawacha. Ukiwaambia hapo tunataka tukunyoe nywele upate hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wazee mami ndivyo walivyofanya, walikuwa wanawadanganya wale makuhani wao wanaenda, lakini anasema walikuwa wanamcha Mungu. Kumcha wanamcha Mungu. Kwa hiyo Jumapili wanakuja ili wamridhishe mchungaji, tumekuja umetuona na mimi niko. Mungu mwingine amemtime kisheria, huwa anasaluti, anatulia. Na kama Mungu huyo akikamata na sheria zake zinatawala, Mungu mwingine huwa ananyamaza kimya. Ukikamata eneo na Mungu wako ukashusha ufalme wa mbinguni, miungu mingine huwa inanyamaza. Hata wakienda wakaanza kupiga yale manyanga, inakuwa haina uwezo kwenye hilo territory. Kwa hiyo watakuwa hawana jinsi, lazima waje kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakamata, ninampenda Eliya. Eliya alichofanya, alishusha ufalme wa Mungu. Alafu wale jamaa hawakujua kwamba Mungu anayetawala ni mwingine, kwa sababu walikuwa wanazoea kila siku akiomba Mungu wao moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka. Hakujua this time ufalme umebadilika. Akawaambia, nyinyi hamna shida jamani, njooni tu, njooni tu. Mungu atakayejibu kwa moto basi tukubaliane awe Mungu. Hawakujua huku mambo yamebadilika. Wakajua ni business as usual kwamba miungu itafanya. Kumbe miungu imeshanyang'anywa territory, haina tena nguvu. Wakasema, wakashangilia. Kasome Biblia, anasema walikuwa na furaha sana. Unajua kwa nini walikuwa na furaha? Walikuwa wanajua always miungu yao inaleta moto, walikuwa wanajua na wamefanya na kufanya. Kwa hiyo wakawaambia, haya, anzeni nyinyi hapa. Kasome Biblia, walifanya manyanga yao na imani zao, Mungu amenyamaza kimya. Kwa sababu nini? Hawakujua kwenye ulimwengu wa roho Mungu wao hayupo tena kisheria, yule alishakamata. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya, wakajichanja chanja, wakajichanja chanja, wakajichanja chanja, hakuna kitu. Wamemaliza mpaka asubuhi mpaka jioni, wanasema mpaka wakachoka. Elia ndo akamwambia sasa wekeni, alafu akawaambia wekeni na maji. Wakaweka maji, wakaweka maji. Alivyoomba tu mbingu zikajibu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wale wenyewe, mwambie mwenzako, wale wale wenyewe wakasema yeye Mungu wa Elia ndiyo Mungu, wakaanza kumshangilia. Nikwambie ni nini? Wala huna haja ya kutumia nguvu kuwashawishi waache kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hutakiwi kutumia nguvu wala kuwasema. Usitumie nguvu, badilisha. Mwambie mwenzako, badilisha utawala, watakuja. Kwa sababu wataenda mara ya kwanza, haviwezekani. Walikuwa wanazoea wakienda wakipewa tunguli biashara inachanua. Wanaenda haviwezekani, wanaenda haviwezekani, wanaenda haviwezekani. Wanaona wakija huku inawezekana, wataanza kutangaziana kama walivyotangaziana, wanasema jamani, suluhisho liko kanisani, huko kwingine mnahangaika. Tatizo la wapendwa, wanakaa wanaanza kuwasema, mzee fulani bwana, nimemuona kwenye kichaka fulani. Sasa nikuulize, akija kwako una majibu? Una majibu? Una majibu kwa ajili ya kazi yake, una majibu kwa ajili ya ulinzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mzee fulani ni mshirikina, amekuja kwako hujampa majibu, aende wapi? Sisemi watu waende, lakini naweka kama changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale watu wakazifuata zile sheria, lakini bahati mbaya kule wakati ule kulikuwa hakuna damu ya Yesu, lakini sasa hivi tunayo damu ya Yesu. Na najua sio sababu ya hii kujifunza habari za sheria za zilizopo kwenye ardhi. Nafikiri nilishafanya hiki kitu hapa au sehemu nyingine, lakini hii tutaenda sana kwenye Mambo yale ya usimamizi wa sheria na utawala kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tungekuwa tunajifunza, labda nitapata kibali cha kusema sema kidogo namna ya kushughulikia hizo sheria, lakini kama nilisema njia nyingine ambayo ingewasaidia ndio hiyo ya kumwondoa yule Mungu alikuwa anatawala kisheria, sio kwa nguvu, kisheria, alafu wamweke Mungu mwingine ambaye ndiye Mungu wao kisheria atawale. Wamekaa kwenye ile nchi vizuri. Tatizo la Wakristo wanatumia nguvu. Mwambie mwenzako wanatumia nguvu. Nilisema jana hapa, wanakwenda sehemu wakiona matatizo ya namna hiyo, biashara iendi, kwa jina la Yesu nafukuza, kwa jina la Yesu. Jina la Yesu litakupa nguvu. Lakini nilikwambia nguvu bila mamlaka ni power abuse, haiwezi kufanya kazi. Nguvu inafanya kazi na mamlaka. Mamlaka ndiyo yanaipa nguvu uhalali wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Eneo ambalo Mungu mwingine anatawala kihalali, huna mamlaka ya kutumia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na jina la Yesu naweza lisifanye kazi. Unaweza ukalitumia jina la Yesu lakini mapepo yakakushinda. Niliwapa mfano huu tena sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo ya kuhamahama, kwa hiyo tulihama tukahamia mkoa mwingine, na hizo nyumba za serikali saa nyingine zilikuwa zinakaaga mtaa mmoja, yani sehemu moja mnakaa pale, kwa hiyo mnafahamiana. Kwa hiyo nakumbuka kulikuwa na nyumba moja ambayo ilikuwa sio mbali na sisi tulipokuwa tunakaa. Ninakupa mfano ya nyumba, lakini na hiyo inaweza ukaikuza kieneo, kimtaa. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anakaa mtu mmoja anafanya kazi sehemu fulani. Baadaye yule mtu akahamishwa, lakini tokea wakati akiwepo, maana sisi ndio tulikuwa tunacheza na watoto wake na nini. Kulikuwa kuna wakati unakuta alikuwa na mifugo, unakuta mbuzi tu amekufa alafu amechanwa na utumbo wote saa nyingine haupo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye yule mzee akahama. Alipohama ile nyumba akaja mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hakukaa zaidi ya miezi mitatu akafa. Bwana Yesu asifiwe. Na ikaanza maneno kwamba ile nyumba ina kitu imefanyiwa, ina kitu imefanyiwa, ina kitu imefanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka, na hilo ndio liliniumizaga mimi, na nilikuwa na maswali mpaka nilipokuja kujua haya mambo. Bwana Yesu, baadaye sana akaja mzee mwingine, na yule mzee tulikuwa naye kanisani sana, alikuwa ni mtu wa kuja ibadani kule kanisani kila wakati. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kanisani. Niambie mwenzako alikuwa ni mtu wa kanisani. Kwa hiyo akapangiwa ile nyumba. Alipopangiwa ile nyumba, watu wakaanza kumfuata, wakamwambia, bwana, hiyo nyumba ina shida. Unajua yule alichosema? Akasema, mimi ni Mkristo, siamini haya mambo na siogopi. Akakaa. Haikupita miezi mitatu akafa. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo mimi liliniumiza sana. Kwa nini Mkristo naye amekufa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo ya namna hiyo hauingii kwa nguvu, mwambie mwenzako, unaingia kisheria. Usiposhughulika na sheria, roho yako itaenda mbinguni, mwili wako wanaweza kuua, wanaweza kuua, wanaweza kuua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kuvuruga. Na unakumbuka Yesu alisema hawa watu wanaweza kuua mwili, roho wanaweza, roho hawawezi. Ukiokoka kama haya mambo mengine hujayashughulikia, nilikwambia roho yako hawawezi kuipeleka jehanamu, lakini mwili wanaweza wakauvuruga kama nao hujaushughulikia. Wanaweza wakauvuruga. Na yule bwana alinipa maswali mengi, lakini nilikuja kupata majibu baadaye. Na hiki ndicho Wakristo wanachokosea. Wanafikiri ni nguvu. Nimerudia na kurudia, ni sio swala la nguvu kwenye haya mambo, ni swala la kisheria. Tumia kwanza sheria, alafu ndipo nguvu inakuja. Lakini hujashughulika kwenye masuala ya kisheria, kumnyang'anya uhalali kisheria, bado ana nguvu na huwezi kumwingilia, na malaika hawaingilii. Unajua sisi nguvu zetu, unaposema kwa jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho Kazi ni jeshi la ufalme ambalo kuna kitengo cha malaika wenyewe ni askari, ndio wanaenda kupambana, ndio wanaenda kufanya kazi. Kuna vitengo vya askari, wao ndio administration. Administration ya ufalme wa mbinguni ni malaika, na wana vitengo. Kuna vitengo vya afya. Bwana Yesu asifiwe. Wako malaika ambao ni masajoni. Nikisema tu kansa iyeyuke, wenyewe wana teknolojia ya hali ya juu, wanafanya upasuaji bila hata wewe kuona, kansa inaondoka. Lakini wako ambao ni kitengo cha jeshi ambao wao ni kupambana. Kwa hiyo ukitumia jina la Yesu unaona pepo anachomoka kama umeme. Achomoki hivi hivi, kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kimemvuruga. Sasa hao wanafuata sheria. Kwa hiyo unaposema kwa jina la Yesu wanachomoka, kwa sababu wewe una nguvu. Wakifika eneo wanakuta lina umiliki kihalali, wanasimama namna hii, wanatulia, hawaingilii hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kwa muda ulivyoenda, nikianza kitu kingine siwezi kukimaliza, lakini ilikuwa ni vizuri nikuwekea haya mambo, lakini kesho tutaingia sasa. Nikisha kuwekea hiyo, tukianza kuzungumza ile anaosema malango ya kuzimu, nimekwambia kuna hatua tatu muhimu za kuleta ufalme. Ya kwanza mimi nitaka nizifuate hivyo, anasema nitalijenga kanisa. Ya pili, malango ya kuzimu. Ya tatu, nitakupa funguo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesukumwa nianze na hiyo ya pili, malango ya kuzimu. Ukiona tu anazungumza malango, anahusisha maeneo, anamaanisha territory. Na kesho labda tutaingia kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hii hatua taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Yesu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili Yesu, Yesu, hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
nani kama wewe
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
kufanyia biashara. Bwana, tumeona hapa unaweza kukaa kwenye eneo na Mungu wako, lakini eneo linamilikiwa na Mungu mwingine. Na nilikwambia jana, ni ngumu sana ukiwa chama cha upinzani kama yeye anamiliki. Kwa hiyo ndio maana ni vizuri unaenda, wanaita nini, visiting day. Usipeleke keki peke yake. Vizuri ukajifunza haya mambo ili ushughulikie na haya maeneo. Unaanzisha biashara eneo, ni vizuri ukajua haya mambo, ukahakikisha umebadilisha kwanza umiliki. Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Nilikwambia ufalme una sheria nyingi. Ikiwa katiba huwa inazaa sheria nyingi.
Sheria za biashara, sheria za ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Makorora, Makorora.
Na ukiingia saa nyingine umehama eneo moja umeenda eneo lingine, na inawezekana ile eneo mliokuwepo ndoa yenu inaenda vizuri, mmehamia tu eneo lingine, kila siku ni kugombana, ni kugombana.
Mashine imepata ajali? Haya, sawa sawa.
Alafu mnanena kwa lugha, unashangaa mkiwa kanisani mnapendana, mkitoka nje mnapendana, kosa muingie ndani tu, mara glasi imevunjika, ni ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huku ndani mnaumia, haya yanatokea wapi? Yanatokea wapi? Mmetoka vizuri, mkija maji yamemwagika ghafla, ni ugomvi. Mwambie mwenzako, sheria ya ndoa inayotawala ni ya Mungu wako au ya Mungu mgeni? Stahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, hakuna kama wewe. Nani kama wewe? Tutaimba ile pambio, hakuna gumu kwako. Kuna watu, kama kuna mtu unasikia huko kushoto, utatoka hapa mbele wakati tunaomba sasa kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Au kitu chako chochote cha kushoto, unafahamu kuparalyze, yaani umepooza, hakuna mawasiliano tena, kama ni mkono, ni mguu, ni sikio, ni macho, upande wa kushoto utakuja hapa. Au kama una mtu, kwa sababu maombi hayana umbali, yuko nyumbani, yuko wapi, ana hilo tatizo, simama tu kwa niaba yake. Nasikia huo upako upo kwa ajili ya kukutana na hilo tatizo. Tutaimba lile pambio la hakuna gumu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikimaliza hayo nitaomba, tutaomba kufunga, utatoa sadaka. Najua leo imekuwa fupi, nilikuwa nimekuja na vitu, lakini ninaona nikihamia hicho kitu kingine hatutatoka, itanichukua kama dakika 40 zingine. Kwa hiyo labda tutaendelea na hicho siku ya kesho. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Unaona maji, Biblia inasema maji yakitibuliwa ingia. Kama ulikuwa na hilo tatizo la kupooza, usiache huu upako upite.
Nitaomba kwa kufunga, lakini kwa dakika 2 tu. Tutaingia kwenye maombi. Kwa hiyo